Mtazamaji, ni afueni kwa familia ya Steve Abdukareem Munyakho, Mkenya ambaye alikuwa amekabiliwa na hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia. Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni Korir Sing'oei, Munyakho ambaye pia ni mwana wa mwanahabari mkongwe Dorothy Kweyu ameachiliwa huru saa 4 asubuhi kufuatia kukamilika kwa masharti ya kisheria yaliyowekezwa na mahakama, hatua inayofungua ukurasa mpya wa maisha yake. Victor Ngaruiya anaarifu.
Saa 4 kamili asubuhi saa za Kenya, milango ya gereza jijini Riyadh ilifunguliwa kumwachilia Steve Abdukareem Munyakho, Mkenya aliyekuwa gerezani akisubiri tu hatma yake chini ya sheria kali ya Kiislamu. Munyakho ambaye ni mwana wa kwanza wa mwanahabari mkongwe Dorothy Kweyu alihukumiwa kifo baada ya kufariki kwa rafikie kufuatia ugomvi kati yao. Hukumu iliyotolewa ilitia familia yake hofu kwa muda mrefu, huku Steven akikodolea macho hatari ya kunyongwa. Lakini kupitia amri maalum ya sheria ya sharia, msamaha uliwezekana iwapo fidia ya damu kwa familia ya marehemu ingetimizwa kikamilifu. Baada ya juhudi za pamoja za familia, wahisani na mashirika ya kidiplomasia, fidia hiyo ya takriban dola milioni 1 ilikusanywa na kulipwa. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, katibu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni Korir Sing'oei alithibitisha kuwa Steve ambaye alikuwa akikabiliwa na hukumu ya kifo katika milki za Kiarabu sasa yuko huru. Jamii ya Kiislamu duniani ilitangaza kuwa imelipa fidia ya damu ya shilingi milioni 129, dhamana iliyohitajika kumkomboa Steve. Steve aliondoka Kenya mwaka wa 1996 na kuenda Saudi Arabia kutafuta ajira, ambapo alikuwa meneja katika hoteli ya kitalii karibu na bahari ya Shamu. Lakini mnamo Aprili mwaka wa 2011, ugomvi wa kazini ulisababisha kifo cha raia wa Yemen, Abdul Halim Mujahid Saleh. Awali familia ya marehemu ilitaka shilingi milioni 400 kama fidia, lakini baadaye walikubali shilingi milioni 150 za Kenya kama dia, fidia ya damu au pesa damu kulingana na sheria za Kiislamu. Kampeni ya Bring Back Steve iliyopigwa jeki na familia yake ilijitahidi mno kuchangisha kiasi hicho. Wakati wote wa kifungo chake, Steve alionyesha majuto makubwa. Katika simu moja na mamake alisema, "Naomba, nawasihi, waambie sikukusudia kuua mtu." Victor Ngaruiya, NTV.